Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, napenda nirejelee kuhusiana na swala zima la zilai la watu wa kirohani, hususan watu wenye marohani watatu. Nilieleza hapo awali, ijapokuwa sikueleza kinagobaga, lakini nilieleza kwa kiasi chake, nikasema pana watu wapo na marohani leo, lakini nitawazungumzia watu wenye marohani watatu. Pana watu wana marohani watatu, maanake namaanisha watu wenye ufalme mkubwa uliopita viwango. Hawa watu wengi wamejigundua kwamba wako na ufalme na wamejijua tangia zamani, na wakahangaika kutafuta tiba huku na kule, pale na hapa, na wengine ikashindikanika kutibika kwa kukutana na watu ambao si sahihi, au kwa kukutana na watu ambao pengine matatizo yao yamewazidi elimu zao, manake shida imekuwa kubwa kupita dawa ambayo umeiendea. Mara nyingi watu kama hawa tunasema upata zilai, lakini kwa watu wenye marohani watatu hawapati zilai tu kwa kukosa kupata mtu sahihi, isipokuwa hawa watu wenyewe tu especially wao ni watu wenye kukinaika. Alqanaa ni watu ni kukinai. Yafuatayo ama zifuatazo ni dalili za mtu ambaye mpata zilai la kirohani, kadhalika yuko na marohani watatu. Cha kwanza, mtu huyu huwa hana kitu ambacho kinampumbaza, yani hana pumbao. Kwa mfano hata katika masala ya vyakula, yani mtu huyu ana kusema labda akiona chips kuku apagawe, ama akiona jubaga ama pizza yeye achanganyikiwe. Yeye huona biga, subhanallah, huona pizza ni kama ugali au ni kama sima. Pia yeye haoni kama kuna utofauti wa matembele au wa sukuma wiki na nyama ya ng'ombe. Haoni kama kuna utofauti, anajua mboga ni mboga. Si kwamba labda ameishi anajua sana maisha, hapana. Yani hana kitu cha kumpumbaza, hapumbazwi na ujana. Hamna siku jana ukampumbaza seme labda aliishija akawa malaya sana, aliishiji labda akawa mfuta banki, labda ujana ulimsumbua akawa anavaa milegezeo, akawa anavaa nguo ambazo sizo, au akawa anaongea lugha ambazo sizo. La, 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 hapana. Hana cha kumpumbaza, yani hana kitu ambacho kinaweza kikampumbaza. Tunasema huyo dalili zake ama anila pia ni mtu mwenye ufalme mkubwa. Wapo auliya Allah, mawalii wa Allah, Allah awahifadhi waliotangulia, Allah awarehemu. Hawa mawalii wa Allah miongoni mwa masheikh wakubwa au masharifu, hawa ufikiria hawa wako na pumbao. Usha kumuona shekhe mwenye daraja la walii ambaye yuko na marohani watatu, ni shekhe miongoni mwa masheikh wakubwa, labda anapumbazika na gari, labda kapata gari zuri, labda likamdanganya, yani haongeki. Yani wewe ukienda kuona una V8 na wewe ukienda ukiwa una ST, ataona nyinyi wote ni sawa, ataweka daraja moja tu, yani haoni kama pana pumbao. Ndio maana utaona miongoni mwa masheikh wanamiliki mali nyingi sana kupita hata hawa ambao mnaowatangaza mnasema wana mali, lakini wao hawaoni kama wana kitu. Huona ni kawaida, habahul mansura, huona kama si kitu. Ni kutokana na falme zao na daraja zao za kuwa na hao ruhaniyati watatu. Lakini pia kwa kawaida, dalili ya pili kwa mwanadamu, kama mwanaume unapomuona mwanamke, wanaume wengi hupenda mwanamke labda mwenye shepu kubwa, mwanamke mweupe, mwanamke labda juu ya wepo. Lakini kwa hawa watu ni marohani watatu hawana pumbao kama hizo. Usitarajie labda wewe mwanamke ukienda ukijibinua mbele yake labda atashtuka, ataona sawa na tofali, si mbovu, ni mzima. Lakini yeye ufanye hiyo mapenzi, ushiriki mapenzi, ushiriki ndoa, ushiriki uchumba, kama ni hali ya ubinadamu na hali ya wanaume tu. Au ushirikiana na mwanaume kama ni hali, lakini usirajie uende kwa binti wa kimarohani au kwa mwanamke kimarohani ukamuonyesha pesa zako, au wewe una magari na majumba kwa dhani utampumbaza yeye, apumbaziki hata kushiriki haya mapenzi, kwa sababu ni hali ya ubinadamu na ndo hali Mtume sallallahu alayhi wasallam katuwekea. Lakini hata ubinadamu na hata jamii zetu, mtu ukioa unapewa heshima fulani, ushiriki kupata hizo heshima, ushiriki kujihifadhi na madhambi ya zinaa. Lakini wewe ukimtegeshea, labda umemtega mtu wa kimarohani kwa kuwa na shepu nzuri, ukamligishia wewe mweupe, yani uone kama yani uko kubinuka kwako na tofali hakuna tofauti wote, yani roho yake imekinai, yani hana mapumbao za kishenzi.
Lakini pia hata mwanamke kumuonesha pesa, yani wewe mwenye hela, mwenye milioni 200 kwenye account na yule mwenye 2000 kama Al Habibi kwenye account, huwaona nyinyi ni sawa, nyote ni wanaume, pia mwaweza mkamiliki. Tunasema ukiona una hiyo dalili wewe huna pumbao, pia wewe ni mtu mwenye dalili ya marohani. Wewe una marohani watatu wakubwa. Lakini pia kwa watu wenye marohani wakubwa, hizi zilai za kirohani zimegawanyika katika makundi makuu mawili. Pana zilai maradhi, yani kuumwa, lakini pia pana zilai afya. Ieleweke ndugu zangu, zilai afya ni zilai wanaipata watu ni marohani watatu tu, lakini zilai maradhi wanazipata mtu marohani mmoja wawili, lakini ni baada ya kuwa amehangaika kupata tiba akaikosa. Lakini hawa inawezekana hata kuhangaika hajahangaika, marohani wake watatu wanasapoti haya mambo. Lakini pia hawa watu ni marohani watatu wanaweza kawa na V8 gari, lakini yeye wala asipumbazike, labda akawafanyia fujo watu barabarani, akatia fujo. Huona ni mtu, japokuwa watu watamsifia, wewe una mali, nichukua na gari kama hili, pengine kalipaki lipo tu. Walakini pia kitu kingine pia hawa huona kama wao hutamani, yani hufanya mambo kwa ajili ya kuwatendea watu haki. Mwingine anaweza ukawa wewe ni mume unampelekea mke wako zawadi ya gari, utampatia keki, utampatia zawadi labda za Valentines kwa wale wenye kusherehekea, utampatia labda zawadi ya nini, kiwanja, au kuwasaidia ndugu zao kuwajengea. Lakini yeye akaona kama ni kitu cha kawaida sana, yani aone kama ni kitu pengine zile shukrani za kujilazimisha au kuona kushtuka ni kwa kujilazimisha, huona kama yoyote anaweza akafanya. Tunasema huyu pia inawezekana akawa ana marohani watatu, yani yuko ni mtu ambaye mwenye marohani watatu, inawezekana kwa sababu hawa hawapumbazike na hivi vitu, huona ni vitu vya kawaida, ni vitu vya mpito, ni vitu vya kupita. Lakini pia katika swala zima la hasara, dalili za mtu ambaye ana zilai la kiafya, zilai la kirohani, utaona yeye anaweza akapata hasara hata bilioni 2, alafu akatulia, asipaniki, hata mahakamani asiende, au akaibiwa, asipaniki. Yani uone kama ni mambo ya kupita na atapata nyingine. Pia ndio utasikia hao labda ametoa sadaka msikitini labda milioni 50, milioni 60, kwake ni kitu cha kawaida. Pana mtu mwingine ana pesa lakini kutoa 2000 sadaka 2000 kwake ni nongwa, mwaka wa tatu na wala time hana, hajawahi kutoa, hutoa Ramadhani mpaka Ramadhani. Lakini pana watu yeye kutoa kwake milioni 20 30 kwa wiki ni kitu cha kawaida, na mimi nimewashuhudia. Pana watu kutoa sadaka 500,000 600,000, watu wakala au wakapika iftari sehemu, ama akasaidia wanyonge, au akampatia mtu aoe, au akampa tu mtu fanyie maisha yako milioni, mtu haoni shida. Tunasema hiyo ni dalili ya mtu, maanake ana hasara, hana cha kupoteza. Sana sana utapoteza wewe katika maisha yake, hana cha kupoteza. Anaamini kwamba kama kupata amepata, Mungu kampa, na kama kikiondoka Mungu alipanga kiondoke, na kama riziki ipo basi kitakuja. Yeye huamini hivyo, yeye huamini hivyo, maanake yeye kwake hana hasara katika maisha yake. Hata leo zikaungua gari zake zote zikaanguka, mashamba yake yakataifishwa, akaunti zake zikafanyeje, zikablokiwa, bado haoni kama amepoteza, maadamu ana ile nguvu ya kutafakar, ana nguvu ya kulala, yuko huru, hayupo jela, hayupo sehemu yote, basi yeye ushukuru, usema alhamdulillah, na wala haoni kama kadhulumiwa. Na hizi ndio tawadhu za watu wa kirohani. Mara nyingi dalili nyingine pia haoni kama yeye amedhulumiwa katika sehemu mbalimbali. Anaweza mtu akamtendea makosa 10, lakini yeye akamtendea kosa moja akaona kama yeye ndo kamdhulumu zaidi. Yani yeye huona kama yeye yule mtu ndo kamdhulumu, kumbe yeye ndo kadhulumiwa. Lakini ile kosa moja ujilaumu, akajipiga piga, akajigaragaza, akajigeuza geuza, akajigalaua, kuona kama yeye ana makosa zaidi. Hizi ni tawadhu za watu hao wenye ambao wako na hawa ruhaniyati watatu, wako na hawa ruhaniyati watatu. Lakini sifa ya arham, sifa ya kuwa na huruma, yani kuwa na ruhuma hasa kwa viumbe paka, mbwa, viumbe kama hawa huonea huruma. Lakini pia watafakar, ufikiria, anataka kaa kawa na mtafakari paka kwamba huyu keti anaishije, yuko hivi, maisha yake yakoje. Utafakari vitu vidogo vidogo ambavyo nyie mtafakari. Yuweza kumuona mjusi akasema mjusi anaishije, analalaje, itakuwaje, anafanya hivi. Tunasema hizo ni miongoni mwa dalili za zilai la kiafya la mtu wa kirohani. Na nyingine nimeacha hapa dalili kwenye orodha yangu zaidi ya dalili ya 56.
Ambazo bado sijaziorodhesha kutokana na wakati na time. Kuna vitu huwa natumia, naona zimebakia dakika 2 nitumie hivyo vitu. Kwa hiyo sasa, min alladhina sam'una alqawla fayaktubuna hasana walhamdulillahi rabbil alamin. Na dozi ya sindano, nasumbuliwa na sikio. Asanteni.